Sasa Wizara ya Afya inazindua rasmi mpango mpya wa bima ya afya katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tayari usajili wa watu unaendelea huku SHA ikianza kutumiwa rasmi kuanzia leo. Mwanahabari wetu Laura Otieno yuko katika kaunti ya Kakamega ambapo uzinduzi wa SHA unafanyika na anaungana nasi moja kwa moja katika sehemu ambapo waziri wa afya Dr. Deborah Barasa anatarajiwa kuzindua rasmi zoezi hili la kusajili wananchi zaidi kuingia katika mfumo wa SHA. Laura Otieno, tuambie pilka pilka ziko namna gani, wananchi wanajitokeza ama hali iko namna gani?
Nimrod, hapa katika kaunti ya Kakamega wenyeji wanasema kuwa wanasubiri kwa hamu na gamu wakati ambapo waziri wa afya atafika katika sehemu hii. Tuko katika eneo la Iguhu ambapo waziri anatarajiwa kuzindua rasmi mpango mpya wa ufadhili wa afya chini ya SHA, ama kama vile ambavyo sasa inajulikana na watu wengi SHA ama SHIF vile ambavyo watu wanaitaja. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu ni maandalizi ambayo yanaendelea, maanake tunaarifiwa kuwa waziri atafika eneo hili kama dakika 30 zijazo, ambapo atakuwa anaambatana na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi kutoka kaunti hii ya Kakamega pamoja na maafisa wa afya. Vilevile kuna maafisa kutoka kitengo cha Ngao, ambapo nadhani siku mbili zilizopita kulikuwa kumetolewa habari kuwa machifu na maafisa wengine walio chini ya idara hiyo ya Ngao watakuwa wanaongoza shughuli ya usajili. Tumekuwa tukipita pita katika sehemu mbalimbali vijijini humu kaunti ya Kakamega na tumeona kuwa kuna baadhi ya chifu, pia kuna baadhi ya maafisa ambao wanawaeleza wakazi jinsi ya kujisajili kutumia ule mfumo wa USSD ambapo mtu anabonyeza nambari zile *147# kwenye simu. Kuna wale ambao ni vidogo vijana Gen Z ambao wanasema kuwa wao wanaona ni heri wajisajili kupitia mitandao, lakini wale maafisa wanasema kuwa yote tisa, almradi wa Kenya wajisajili ili kupata huduma za afya kupitia mpango huo ambao unaanza rasmi hii leo. Vile vile tunaarifiwa kuwa katibu wa afya Mary Muthoni pia yuko katika kaunti ya Kisumu ambapo pia ataongoza shughuli sawia kama hii katika eneo la Kisumu Mashariki. Na hivyo basi ni mchakato ambao utakuwa unaendelea, lakini hapa Kakamega ndio pahali ambapo kutakuwa na ngoma yenyewe. Manake sio tu waziri ambaye atakuwa katika uwanja huu kuzindua usajili huo rasmi, bali pia tunaambiwa kuwa ataenda katika jumba moja na kuzungumza na familia ili pia tuone jinsi ambavyo shughuli hiyo itaendelea. Kumbuka Nimrod, kumekuwa na tetesi baina ya watu ambao walikuwa wanasema kuwa wamepata shida kidogo kujisajili, wakati mwingine nambari hizo hazifanyi, wakati mwingine huo utendeti wa SHA pia haufanyi kazi. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maswali ambayo tunatarajia kuwa waziri Deborah Barasa atakuwa akiangazia ili kuwaeleza Wakenya ni vipi ambavyo watajisajili. Manake serikali ilikuwa imesema kuwa tuna muda wa mwezi mmoja kwa kila mmoja kujisajili kwa bima hiyo, na kuna wale ambao walikuwa wanauliza itakuwaje wakati ambapo wale ambao walikuwa wamelipia pengine zile kadi zao za NHIF hadi mwezi Disemba, wanauliza itakuwaje wakati ambapo mwezi huu utaisha. Basi hayo ndio baadhi ya maswali ambayo tunatarajia kumuuliza waziri atakapofika hapa, na tuone mbivu na mbichi kuhusiana na siku ya kwanza ya SHIF ama SHA kuchukua usukani. Nimrod.